3 months ago tulikuja kwako na tukakuomba utafanyia harambee madarasa yetu ya Mandera County, na Your Excellency ukakubali. Ulifanya hiyo mchango Nairobi na uliweka historia because the highest amount ever raised in harambee in this country, ukachanga 163 million Kenya shillings. Na wa sheikh za madrasa walisema nikusalamie, wako na wewe, wanaenda na maombi na maombi yao tu hata wanakutosha. Wacha watu wapige madomo. Ya pili, Your Excellency, kukubali tena harambee hii wakati seneta wetu Seneta Roba alikuuliza na akakubali tena kuja Mandera. Tunasema Your Excellency, tunakushukuru, tunasema asante sana. Kuna watu walianza kuandika social media jana na juzi, na wanasema viongozi wa Northeastern kazi yao ni kusema two term. Mulisikia hiyo? Hiyo sio viongozi wa Northeastern, hiyo ni wakazi wa Northeastern yote, si ndio? Sisi ndio tulisema two term kwa sababu ni mara ya kwanza President of the Republic of Kenya alitembea Mandera County three times within a span of 8 months. Zamani ilikuwa ni kama dawa ni one over five, mara moja kwa mwaka 5, na sio kuja tu kupiga siasa, kuja kufanya kazi ya maendeleo. Na saa hizi Wajir tuko na ile hafla kubwa sana and what is going on in terms of development, Your Excellency, tunakushukuru na we have no apology to anybody to say President Ruto is two term. Si mlisema namna hiyo? Akasa tanimidi. Asante sana. Ya pili, Your Excellency, kuna hii program yetu ya Dawa River Master Plan na vile ulidirect PS wetu, PS nafikiri yako hapa, PS Kamotho. Your Excellency, PS Kamotho is doing a lot of work, amejitayarisha, tunaenda na wewe mpaka Ethiopia. We really wanted your support in realizing that project. Tunasema asante sana. Ya mwisho, Your Excellency, juzi ulituahidi tutajenga hii na tunajua iko advance na tukaomba tu kidogo wacha wangoje tumalize hii function hapa. So Your Excellency, eleza sasa timu yetu ya PS ya defense aanze kazi. Ya pili, tunakushukuru pia kusema utatutengenezea uwanja wa ndege kama ulikuwa unatengenezea sehemu zingine zote. Tunakushukuru pia kusema namna hiyo. Ya mwisho ya siasa tutaongea Banisa. Nafikiri hii tutafanya mchango because we don't want to waste more time. Tutapiga huko siasa Tabanisa.